Huenda bifu la msanii Harmonize na Diamond Platnumz likarudi kwa kasi kubwa kinoma noma. Sasa hiyo imekuja mara baada ya msanii Harmonize kusema kwamba anajutia kusaidiwa na Diamond Platnumz kwa sababu imekuwa ni kama kero sasa. Kila Diamond Platnumz aendapo anawaambia watu kwamba amemsaidia, kitu ambacho kila mtu anakijua, lakini Diamond Platnumz ameufanya umekuwa kama wimbo kwenye mdomo wake. Harmonize ameandika ujumbe mrefu kinoma noma na mzito kuhusiana na hilo swala, kitu ambacho kimepelekea gumzo kubwa na mijadala kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuletea. Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Mali Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa tuenzetu pamoja. Msanii Harmonize amezua mjadala huo kupitia Insta story yake. Aliposti short video ikimuonesha Diamond Platnumz akiwa viwanja vya Posta alipokuwa anapiga show. Diamond Platnumz alisikika akisema kwamba mpaka sasa ana miaka 15 kwenye game. Yani Diamond Platnumz ana miaka 15 kwenye game, lakini ameanza kwa ugumu sana hadi Mungu akampa uwezo na kuwasaidia vijana wengine kutoka mtaani kama Harmonize, Rich Mavoko, Rayvanny, Zuchu na wengine wote ambao walipita pale WCB. Lakini Harmonize ndo alikuwa msanii wa kwanza kumtaja kwenye mdomo wake. Lakini najua pengine kwa sababu Harmonize ndo alikuwa msanii wa kwanza pia kusainiwa pale WCB. Sasa hiyo kauli imemkera kinoma noma Harmonize, akaamua aende kwenye Insta story yake na kuandika ujumbe uliosomeka kwamba nimemtoa, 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 nimemtoa. Ndiyo ni kweli, asante, ila inachosha na karibia kujuta. Alafu akaweka emoji ya kucheka, na hapa akimaanisha kwamba yani Diamond Platnumz kila siku kauli yake ni moja tu kwamba nimemtoa, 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 nimemtoa. Yani amemtoa Harmonize kwenye muziki. Harmonize ameamua kunyoosha mstari na kusema kwamba ndiyo ni kweli, asante, ila inachosha na karibia kujuta. Huo ndio ujumbe ambao Harmonize ameuandika kupitia Insta story yake, na hapa amekubali kwamba ni kweli ametolewa na Diamond Platnumz, lakini kwa kitendo cha Diamond Platnumz kila sehemu anayoenda kutaja kwamba yeye amemsaidia Harmonize, jambo hilo limemchosha na huenda huko mbeleni akajuta kusaidiwa na Diamond Platnumz. Huo ndio ujumbe ambao ameuandika kupitia Insta story yake. Sasa kila mtu ameongea la kwake kuhusiana na alichokiandika Harmonize. Huenda wawili hawa wakajikuta wameingia tena kwenye ugomvi mzito kama ilivyokuwa mwanzoni, na kile kitendo cha kukutana na kupeana mikono kikawa ni kazi bure tu, kwa sababu kauli kama hii hapa sidhani kama Diamond Platnumz anaweza kuivumilia hata mara moja, na pengine ikasababisha ukaribu wao ukawa haupo tena kama mwanzoni. Andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na hii kauli ambayo ameitoa Harmonize, lakini pia na kitendo cha Diamond Platnumz kutaja kwamba amemtoa Harmonize, tena kutaja mara kwa mara kwa sehemu tofauti tofauti. Je, anakosea? Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Mali Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.